Na mtazamaji, kutoka Mwanza tuelekee mkoani Morogoro ambapo halmashauri ya Gairo mkoani humo wameiomba taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu nchini TOSCI kudhibiti na kuchukua hatua kwa watu ambao wamekuwa wakisambaza mbegu zisizo na ubora, hali inayochangia wakulima kutofikia malengo yao ya uzalishaji. Tupate taarifa zaidi.
Changamoto za ubora wa mbegu imekuwa mwiba kwa baadhi ya wakulima nchini, ambapo wilayani Gairo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Abdi Ndila amesema licha ya kupatikana kwa chakula cha kutosha wilayani humo, bado wakulima wamekuwa wakikabiliwa na changamoto hiyo ya upatikanaji wa mbegu bora za kilimo.
Kuna matapeli wengi sana. Matapeli hao ndio wanaosababisha kuwakatisha wakulima tamaa. Unaletewa mbegu feki, unapanda huvuni kitu hata kimoja. Mwakani ukileta mbegu zako wanakufukuza, wanatumia, wanarudi kule kule ambapo sasa tutakuwa tunaongeza uzalishaji, lakini sio tija. Kama watu ambao wamesema eka 10 unavuna gunia 10, kumbe ungeweza kuvuna kulima eka moja ukalima gunia 15. Kwa hiyo nimpongeze dadangu mdhibiti wa ubora wa mbegu, lakini muombe sasa atengeneze mkakati wa maksudi kuhakikisha kwamba wanadhibiti usambazaji wa mbegu feki, ambayo tatizo linakuwa kwa kasi kubwa sana, sio kwa mpunga tu, bali kwa mazao mengine sana.
Siku hii ya mkulima imeambatana na ukaguzi wa mradi wa mashamba darasa ya mbegu ya zao la mpunga yaliyopo katika vijiji 9 wilayani humo, ambapo afisa kilimo mkoa wa Morogoro Isabella Chilumba amesema upo umuhimu wa wakulima kupewa elimu ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamechangia baadhi ya vijiji kutofanya vizuri katika mradi huo.
Na changamoto ambayo hata sisi kwa kweli kote tulikozunguka hapa ndio tumeona kitu kama hiki. Poleni kwa yote. Lakini wanasema kwamba kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Nadhani wataalamu watasugua vichwa, watajua kilichosababisha hapa ni nini, ili baadaye tuweze kuendelea. Kwa hiyo msikate tamaa. Sio mkasema kwamba kwa kuwa mwaka huu tumekutana na haya tuache kuendeleza.
Baadhi ya wakulima wakaeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika kilimo, huku kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa usambazaji wa mbegu nchini Charles Levy akiwataka wakulima kutumia mbegu bora zinazozalishwa na wakala huo ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao.
Hizi zinavyoanza kama hivi, yani ni shida sana kuelewa huku kijijini, na tunashukuru tumefikia hapo. Lakini kitu kimoja hapo inaonekana kuna tatizo kwamba tuiseme ni homa, lakini hiyo hapo sijui mtaalamu unaweza ukaielezeaje hiyo?
Labda wataalamu mnaweza kutuambia shida ni mvua au hali ya hewa ama udongo tulioutumia, lakini inaonyesha kwamba haiko vizuri kabisa. Pale hata nusu kilo sijui kama tunaweza kupata.
Inaweza ikawa sababu zinaweza zikawa zaidi ya moja, lakini kuna sababu ya kwanza kama hiyo ambayo alinionyesha mche mmoja hapo, kuna mdudu ambaye ni stem borer hapo anashambulia shina. Kwa hiyo tutaangalia walitumia dawa gani ili na msimu ujao tubadilishe, hata kuhakikisha kwamba tunazuia uharibifu huu usifanyike, ili tuweze tukavuna na tukafikia yale malengo ambayo tumeyatarajia.
Ni Monica Liampao, TBC, Gairo.